Chama ile bana ndo nembo ya ligi ya Tanzania.
Chama ndo nembo ya ligi ya Tanzania.
Bana Chama bana. Chama baba Chama. Mwamba wa Lusaka ni issue nyingine. Okello kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi labda mpaka Chama amemaliza kabisa kucheza hii ligi ya Tanzania ndo anaweza akaja na yeye baadaye, lakini kwa sasa hivi na Chama yupo hapa.
Baada ya Chama kuna huyu mwenzake huyu nani anapiga sana chenga nani?
Libasse.
Huyu nani mwingine yule?
Anicet Oura.
Hapana.
Innocent Luemba.
Hapana. Huyu
anacheza namba ngapi?
Yuko mbele kule, wako wanashika sana na Chama sana.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Yule kidogo
ana footwork nzuri, anachenga, anapiga mashuti.
Nani ile ingana naye ni mojawapo ya ana uchoyo fulani.
Uchoyo kama Pacome.
Kama Pacome.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa FGA TV? Hii ni Sports Recap. Utakuwa nami Ahmad Ali katika kuangazia habari zote za kimichezo, na leo tutaenda kuangazia mashabiki wana mitazamo gani au wana kipi cha kuongea hususan kulingana na mwenendo wa timu zao zote mbili. Hapa tunazungumzia timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans, na timu hizo zinaonekana kuwa na mwenendo ambao unawaridhisha mashabiki wote. Tumeona jana Yanga amebuka na ushindi mkubwa mbele ya Singida Black Star. Pia Simba juzi alipata ushindi dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Simba juzi baada ya ushindi wa Coastal Union alikaa kileleni mwa msimamo wa ligi ya NBC, lakini jana Yanga baada ya kupata ushindi pia akakaa kileleni akamshusha tena klabu ya Simba kwa utofauti wa alama mbili. Jana Yanga amepata ushindi, ila kubwa kuliko kuna mengi yanazungumzwa mitandaoni jana, kisa cha kutolewa meta cha Boniface Mnata. Kuna mambo mengi yametokea, mambo mengi zaidi utaenda kuyafahamu leo na yote utaenda kuyafahamu hapa hapa katika Sports Recap. Utakuwa nami Ahmad Ali na nyuma ya kamera atakuwa Agustino Master. Tuende mapumziko mafupi, tunarejea hivi punde.
Allan Okello kwa upande wangu kimtazamo ni mchezaji wa kawaida sana. Hebu angalia katika mechi ngumu anafanya nini, alafu mwangalie Chama kwenye mechi ngumu anafanya nini.
Hatimaye tumeingia mtaani sasa kuchukua na kuangalia maoni ya mashabiki ni kwa namna gani wanazungumzia timu zao zote mbili. Tunazungumzia hususan klabu ya Young Africans baada ya jana kupata ushindi mkubwa, pia klabu ya Simba Sports Club mwenendo wake katika kuhakikisha NBC wanamaliza akiwa mabingwa au wanashika nafasi ya pili. Yote hao wanaamini wao mashabiki kwamba huenda mmoja wapo anaweza akateleza katika mechi zilizobakia na kuhakikisha kwamba anachukua ubingwa, ila kauli yao mbiu ni moja tu kwamba kila mtu ashinde mechi yake, kila mtu afanye kile anachoweza kuhakikisha kwamba ubingwa unakuwa kwa upande wake. Kuna vitu vingi vimefanyika kutokana na mchezo wa jana, imeibua mazungumzo mengi sana, mambo mengi sana yalijadiliwa, lakini yote hayo tunaenda kuyapata hapa katika Sports Recap. Niko mtaani, nimekutana na mashabiki, ngoja tusikie wao wanazungumza nini kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba katika mzunguko mzima wa NBC this time katika raundi ya pili. Father, habari?
Safi, habari za shule.
Salama tu. Unaweza kujitambulisha kwa majina mawili?
Naitwa Ferdinand Chengelela.
Napenda kufahamu ni mshabiki wa Simba au Yanga?
Mwenendo wao ni mzuri. Unajua Yanga na Simba ndio vinara wa mchezo wa mpira katika nchi hii, mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa mwaka huu unaona ushindani umekuwa mkubwa na wanafukuzana kwa karibu sana.
Mchezo wa jana Yanga na Singida Black Star. Ni Singida ilideserve kupigwa kile kipigo kilichotokea, kuna janja janja lilitokea?
Tunasema Singida na wenyewe walijisahau.
Walijisahau.
Walijisahau kwa sababu wao wenyewe vile vile ni wagombea katika kombe hili kwenda la shirikisho. Sasa kwa kupigwa kwao jana, nafikiri mechi ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu Singida naye alitaka ushindi, Yanga naye alitaka ushindi.
Kwa hiyo jana Yanga ilikuwa bora kuliko Singida, sio baadhi ya maneno ya watu wanaozungumza kwamba huenda kuna za chini chini, kuna watu walipokea bahasha huenda, ila japokuwa baadhi ya watu wanazungumza hayo maneno, ila kiuhalisia umezungumza kiufundi kwamba Yanga jana ilikuwa bingwa kuliko Singida. Singida amefungwa jana, TRA anaweza akapanda juu mechi ya karibuni hivi akishinda, TRA anaweza akashika nafasi ya 4 pale, Singida akashuka chini. Kwa mtazamo wako wewe, TRA na Singida unatarajia nani aende kushiriki katika michuano ya shirikisho?
Kwa mechi ya jana kidogo imeondoa Singida. TRA nao wako vizuri sana kwa sasa hivi. Sasa tegemea wanaweza wakachukua hiyo nafasi kwa sababu tu kwanza hiyo mechi walioshindwa Singida jana, sio kwamba ilikuwa kuna janja janja, tunasema Yanga alikuwa anataka matokeo, Singida alikuwa anataka matokeo. Kwa hiyo ilikuwa hauna ujanja ujanja.
Ya vizuri, turudi sasa katika klabu yako ya Simba. Katika baada ya mechi ya juzi mlishinda goli 2-1 dhidi ya Coastal Union, japokuwa mlianza kufungwa kupoteza, the end of days mkafanya comeback ya kibabe mkashinda goli 2-1. Kwa mwenendo ule na mechi kadhaa zilizobakia, Bado matumaini ya ubingwa yapo?
Matumaini yapo, tunategemea mwenzetu anaweza akateleza katika mechi yoyote hizo zilizobaki. Akiteleza basi sisi tunachukua nafasi, kwa sababu hii kitu ni kwamba mtu atakapoteleza mwingine anachukua nafasi. Kama sisi tulivyoteleza siku mbili mechi za nyuma hizo, wenzetu wakatangulia basi.
Wewe umejipangaje katika mechi zako zilizobakia zote? Una uhakika kukusanya alama tatu kwa kila mechi au unamwombea tu kwanza mabaya Yanga alafu wewe ndio uje kuangalia katika upande wako?
Mimi nimejipanga vizuri na timu yangu iko vizuri, na Pamba Jiji mara nyingi wanakuwa wazuri wakiwa kwao. Wakishatoka uwanja wa nyumbani ni wa kawaida.
Kwa hiyo wakishatoka kule Mwanza wakija katika jijini Dar es Salaam wanabadilika.
Wa kawaida. Na Simba iko vizuri sasa.
Na Simba iko vizuri this time.
Iko vizuri sana.
Sawa tu, kwa nimesikia kuna watu wasema kwamba kule kuna kitu kilikuwa kinatokea tokea kule. Simba na Pamba Jiji mechi ya raundi ya kwanza ilikuwa very tough mno.
Kule wale wanatukamia sana. Wale sio wanakuwa hao ndugu zao na wale wengine. Kwa hiyo wanakuwa wanatupania sana wale.
Pamba Jiji atakujenga nani historia fulani vya Toto Africa.
Toto Africa wapi bana, wale kamkumbe kamkumbe nyingi. Kwa hiyo kutaka ile kwa ukiwaona tu Simba basi wanakaza. Unaona bana.
Ya, ni kweli katika ratiba tunaonekana kwamba mpinzani wako klabu ya Yanga bado upande wake amekuwa na ratiba ngumu mno, kwa sababu tukiangalia na timu kama TRA hajacheza nao raundi ya pili, tunakuja kuangalia timu kama Azam bado hajacheza nao, pia tunakuja kuangalia timu kama Namungo bado pia hajacheza nao, na ukija kuangalia hizo timu zote zinakuwa na ana matokeo mazuri sana ikutana na hizo timu. Kwa hiyo tathmini hiyo tunaona kwamba kuna dalili za ubingwa kwenda Msimbazi au bado hadi itokee alafu ndio tujue?
Dalili za kwenda Msimbazi ubingwa unaonekana kwa sababu Simba sasa hivi wako vizuri sana, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tofauti na hao nyuma mwiko, unaona kabisa mamechi yao yanapatikana, yani kamkumbe kamkumbe nyingi, yani figisu figisu nyingi. Kuona kama jana Metacha ile mtu unaruka yani hata mzee wangu hapa angeweza kuitoa ile goli. Wewe mtu yani unaliangalia tu namna hiyo, alafu nashangaa kinachotokea kama leo watu wa Yanga ndo wana mind sana Metacha kwa nini kutolewa. Yaani ni kama vile kama kulikuwa kuna chenchi zao walikuwa nazo bado. Kwa nini wana mind kiasi hicho wana Yanga kwamba Metacha katolewa? Mwalimu aliona kwamba huyu bwana kafanya makosa, kaamua kumpumzisha ili kusudi kwamba aweze kumwelekeza zaidi kwamba mechi nyingine ijayo kwamba aweze kuwa bora zaidi. Lakini nashangaa wana Yanga sasa swala hilo wamelivalia njuga. Kwa nini mwalimu kakosea, kafanyaje? Umeona hata mwalimu baada ya kutoka baada ya mechi alikuja akaongea akasema bwana nilimtoa kwa sababu kulikuwa na maneno kabla ya mechi na ilivyotokea pale, basi nikaona ngoja nimtoe kusudi mambo mengine tutaweza kurekebisha baadaye kwa game zijazo zaidi, kwa sababu timu ikipoteza ni wachezaji wote wanalaumiwa na ikishinda ni ushindi wa wachezaji wote.
Tuli katika kipengele kimoja, nataka leo unihakikishie ama unipe ushuhuda mdogo. Tunataka katika viungo wawili wote ni attacking midfielder. Kuna Clatous Chota Chama, kuna Allan Okello. Umeona? Wote sasa hivi wako katika best performance, ila kwa upande wako wewe unaona yupi ambaye unaona kabisa ni bora na anaweza kaja msimu ukiisha anaweza akachukua most valuable player MVP?
Bana pale bila ubishi na hilo swala halina hata utata bana. Chama bana. Chama ile bana ndo nembo ya ligi ya Tanzania.
Chama ndo nembo ya ligi ya Tanzania.
Bana Chama bana. Chama baba Chama. Mwamba wa Lusaka ni issue nyingine. Okello kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi labda mpaka Chama amemaliza kabisa kucheza hii ligi ya Tanzania ndo anaweza akaja na yeye baadaye, lakini kwa sasa hivi na Chama yupo hapana. Na inapoelekea hapo kumbele itabidi sasa yani sijui wafanyaje yule Chama, maana sasa yani we man of the match mechi tano mfululizo inavyoonekana sasa huyu mzee walikuwa wanamuita mzee, itabidi sasa acheze afunge kitambaa machoni, maana sasa we huyu mzee kashindikana hakabiki.
Ligi inaisha, hakuna hat trick, hamna mchezaji aliyoshinda hat trick.
Na kwa kweli kwa sasa hivi kwa masteka wengi kwa timu zote zinazoshiriki ligi
Kuna Depu, kuna Selemani Mwalimu, kuna Dube.
Depu na hamna mchezaji mule. Depu ile na hamna, si ni makelele tu nyuma mwiko kumpamba, lakini Depu hamna mchezaji mule. Depu pale hapana mtu pale. Pale si ni kama tu nani Molinga yule waliomfukuzaga kipindi kile.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi vikosi vingi viko vizuri, vina wachezaji wengi wazuri, vina wachezaji bora. Unakuta hata timu za kawaida tu zimeweza kuleta wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ugumu upo. Sio kwamba tu ni kwamba wafungaji, hata mfungaji inabidi uwe mahiri sana ili uweze kupata magoli.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Naona umevalia uzi wa mnyama, bila shaka ni shabiki wa Simba kindakindaki. Bwana, msimu huu tunaona maendeleo ya klabu ya Simba. Jana mpinzani wako ameshinda gemu yake na Singida Black Star amekaa kileleni pale. Ana pointi 57 kwa 55, wewe una pointi 55. Mechi zimebakia kadhaa. Vipi unaona uwezo wa kuchukua klabu yako ubingwa mwaka huu, bado dalili zipo au tayari zimeshakufa?
Bado hazijafa.
Hazijafa. Kwa hiyo unatabiria Simba kuchukua ubingwa mwaka huu?
Tutachukua.
Ila upo nyuma gap la alama 2.
Hizo alama 2 ni ndogo sana. Watadraw, watafungwa, si tutabaki juu.
Kwa hiyo unamtabiria afungwe au draw ili uweze kubaki juu.
Vyote.
Katika klabu ya Simba mchezaji gani ambao unamkubali sana yani pale? Nitajia wachezaji wawili ambao unawakubali sana.
Chama. Chama kama kawaida.
Mwingine?
Na Libasse.
Ni Libasse.
Kwa upande wa wapinzani.
Kwa mfano Yanga au Azam.
Mimi nitamchagua Faisal.
Kwa upande wa Azam.
Kwa upande wa Azam.
Yanga je nani?
Pale Yanga hamna pale.
Yanga hamna?
Hamna.
Hatari sana. Poa mwanangu, shukrani sana. Pamoja dua nene. Poa. Faza, habari?
Nzuri.
Naweza kujitambulisha kwa majina mawili?
Kwa majina mawili naitwa Hospital Goa.
Hospital Goa. Faza, nataka kutamani kujua wewe ni mshabiki wa timu gani? Klabu ya Yanga au Simba?
Yanga.
Yanga dam dam.
Dam dam.
Jana amepata ushindi mnono kabisa. Tuliona mechi ilivyochezwa siku ya jana na baada ya ushindi wa jana mkaendelea kukaa kileleni mwa msimamo. Mpinzani wenu kama alikaa kwa dakika chache sana au kwa hata masaa 24 hajakamilika, nyinyi mkaweza kubadilisha msimamo na kukaa kileleni. Kwa mwenendo ule vipi, hatima ya ubingwa ipo katika klabu ya Yanga au bado una hofu na mpinzani wako?
Ubingwa bado upo. Tathmini ya mchezo wa jana kwa kweli vijana walicheza vizuri na walionyesha kwamba wana dhamira ya kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wachezaji walijituma, lakini tunaomba uongozi wakae na vijana. Kuna tathmini fulani ambazo wanatakiwa kwamba wapewe vijana kwamba wanapoenda kule mbele yale makosa madogo madogo yani ule kama kuna uchoyo fulani hivi wanafanya kwa ajili ya timu. Inatakiwa kwamba wakipata nafasi basi ukiona mwenzako basi ampe nafasi ili apate ushindi. Kwa hiyo lakini jana walicheza vizuri na tunawapongeza na tunawapongeza pia na uongozi kwa ujumla.
Sawa, mzee amesema kwamba anaomba uongozi kwamba kuna vitu waongee nao wachezaji wa klabu ya Yanga kwamba kama kuna baadhi ya makosa madogo madogo au wakati wakiwa uwanjani wacheze kama teamwork. Kama mtu ana nafasi amepata chance amcreate mwenzake, amtengenezee mwenzake ili washinde kwa pamoja, iwe kama team kwa umoja. Tumalizie, ukipewa nafasi katika klabu ya wewe ni klabu ya Yanga mshabiki. Sasa katika klabu ya Simba pale ukipewa nafasi ya kumchagua mchezaji ambaye unaona huyu tukimtoa katika klabu ya Simba tukimleta katika klabu ya Yanga kuna kitu anaweza akatusaidia, ni mchezaji gani?
Ni nani huyu? Baada ya Chama kuna huyu mwenzake huyu nani anapiga sana chenga nani?
Libasse.
Huyu nani mwingine yule?
Anicet Oura.
Hapana.
Innocent Luemba.
Hapana. Huyu
anacheza namba ngapi?
Yuko mbele kule, wako wanashika sana na Chama sana.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Yule kidogo
Ana footwork nzuri, anachenga, anapiga mashuti.
Nani ile ingana naye ni mojawapo ya ana uchoyo fulani.
Ana uchoyo kama Pacome.
Kama Pacome.
Father, habari?
Safi.
Tunataka kujitambulisha kwa majina mawili.
Jina langu kamili naitwa Omari Mabada.
Omari Mabada.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Mbona umetupia uzi wa wana Jangwani hapa?
Uzi bwana, tunakaa na familia hapa.
Au alikuvalisha kibabe?
Hamna.
Kutokana na ushindi wa jana.
Hamna, mke wangu amenipa zawadi.
Alikupa zawadi shemeji.
Kwa hiyo nimeamua ni muenzi leo.
Okay.
Ndio, lakini mimi ni Simba.
Sawa, tunataka tuongee kitu hapa. Katika klabu ya Simba, mechi ya juzi ilipata ushindi wa goli 2-1. Libasse Gueye aliweza kushinda goli pamoja na Anicet Oura. Katika mwenendo huu sasa hivi huko mlikaa kileleni kwa takriban masaa kadhaa, lakini jana baada ya mpinzani wako kushinda amerudi tena katika kilele cha kuongoza NBC. Unaona bado dalili ya ubingwa ipo ama tayari tushajikatia tamaa?
Bado dalili ya ubingwa ipo.
Umebakiza mechi kadhaa, japokuwa mechi ilizobakia watu wengi hawazungumzii, lakini kuna mechi moja ambayo itakuwa ni very tough ambayo umebakiza. Mechi hiyo ni dhidi ya Pamba Jiji.
Bado hamjakutana raundi ya pili. Na mpinzani wako klabu ya Yanga amebakiza mechi, tunaona kama amebakiza mechi kadhaa ambazo ni ngumu. Tunaona bado ana mechi ya Namungo, ana mechi ya Azam, pia ana mechi ya TRA. Hao watu wote bado hajakutana nao. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo bado unaona dalili ya ubingwa inaendelea kuwa kwa klabu ya Simba, au tayari Yanga hizo alama mbili inakuwa ni vingumu sana kuziachia?
Alama mbili hizo tunashinda kwa sababu Pamba Jiji ni wanetu, tunajua tutawafanya nini, wao wanajua, wanatutambua.
Wao wanajua.
Chapa, tutawachapa. Ila nazungumzia hawa wapinzani wetu wametangulia sawa kwa masaa kadhaa, lakini najua tunaweza tutawini game na uhakika, kwa sababu kikosi chetu kipo imara na uongozi wetu upo imara,
Okay, mpinzani wako Young Africans kwa dalili kubwa baada ya katika uturudi katika FA huenda mkakutana tena kama Simba anaweza kushinda mechi yake dhidi ya Coastal Union nusu finali, pia Yanga kama anaweza kushinda mechi yake dhidi ya Azam katika nusu finali. Kwa huenda finali ikawa tena Simba na Yanga. Vipi, utambomoa au utamwachia? Mtagawana, mmoja achukue FA mwingine achukue ligi kuu.
kama tulivyofanya Zanzibar. Si vikombe vyote vidogo vidogo vyote vya kwetu. Zanzibar anajua adhabu yake aliyoipata, kwa hiyo si hatulembi.
Sawa, tunataka
Na nizungumzie kwamba mechi kama ya jana ile ilikuwa zawadi.
yeah. Unamzungumziaje Metacha Mnata, magoli aliyofungwa siku ya jana? Ni ya ufundi au kuna changamoto ilitokea?
Kuna changamoto kwa sababu huwezi ukafungwa goli umekaa umechuchumaa. Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi, lakini tunashukuru wamewazawadia, wameongoza kwa masaa, lakini sisi tutawini hizi game zilizobaki.
Lakini mbona alivyotolewa kama amemind hivi amekasirika, ili kwamba alikuwa anautaka mchezo Metacha.
Metacha alikuwa anautaka mchezo, lakini ile ilikuwa ni mbinu. Lakini kocha amefanya busara kumtoa Metacha kwa sababu kulikuwa kuna maswali mengi angezua utata pale uwanjani. Kwa hiyo alitoka, pamoja ametoka, lakini bado zawadi ya magoli ilikuwepo kwa sababu ulikuwa ni kama ni mpango, mimi sielewi. Ila wasemaji wetu wataongea.
Sawa, neno moja kwa kocha wa klabu ya Simba, maana tangia amefika pale Steven Barker ameonyesha uhai mkubwa sana na ameonyesha ametia mbinu nyingi sana, ambapo Simba hii leo tunaona kama Simba ambayo tayari gari limewaka, timu ipo katika muunganiko. Steven Barker, mpe pongezi au mpe neno moja kwa Steven Barker, kocha wa klabu ya Simba.
Mkataba utaendelea kudumu kwa yule kocha wetu, tutamuongezea mkataba na imani viongozi wetu watafanya hicho kitu. Kwa sababu tulikotoka tumetoka mbali, tulikuwa tuna hali kidogo sio nzuri, lakini sasa hivi timu yetu imefufuka na iko imara. Kwa hiyo ubingwa wa safari ni wa kwetu.
Sawa, shukrani sana. Anko, natamani kupata majina yako mawili.
Okay, kwa majina anaitwa Osnel Kedmon.
Okay, ni mshabiki wa klabu ya Simba au Yanga?
Mshabiki wa mnyama.
Mnyama, hichi kijiwe wengi ni wa mnyama tupu.
Hapa sisi tunaitwa wakereketwa.
Jana mpinzani wako ameshinda dhidi ya Singida Black Stars. Katika ule mchezo anaonekana Starboy anaendelea kuwa hatari sana. Unamzungumziaje Allan Okello kwa mpinzani wako?
Allan Okello kwa upande wangu kimtazamo ni mchezaji wa kawaida sana.
Wanasema amemzidi Chama kwa kiwango kikubwa.
Hapana, Allan Okello ni mchezaji wa kawaida sana. Hebu angalia katika mechi ngumu anafanya nini? Alafu mwangalie Chama kwenye mechi ngumu anafanya nini? Kwa sababu Chama kwanza ana experience. Sawa? Amecheza mechi nyingi kuliko Okello.
Yeah, ni kweli.
Sawa? Amecheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo ana experience. Chama pia amewahi pia kucheza nje.
Yako Allan Okello tumpe muda.
Bado sana.
Chama alienda kwa Waarabu, amejua experience akarudi.
Ndio maana nakwambia Okello bado ni mchezaji wa kawaida sana.
Sawa, tuli katika harakati na mbio za ubingwa. Klabu ya Simba ipo nyuma kwa alama mbili. Mpinzani wako jana baada ya kushinda amerudi tena kileleni kwa utofauti wa alama ya 57 kwa 55. Vipi mbio za ubingwa, bado tuna uhai na hatima ya kuchukua this season?
Unajua kwa mpira wetu wa Tanzania tukiongelea kimpira kabisa, Yanga hawezi kuwa bingwa.
Yeah. Kimpira kabisa Yanga ko atakuwa bingwa kwa namna gani?
Hawezi kuwa bingwa.
Kama kimpira kabisa Yanga hawezi kuwa bingwa. Je, ubingwa ataupata kwa namna gani?
Yanga atakuwa bingwa kwa siasa za mpira, kwa mazonge mazonge yale ya nje ya uwanja, lakini kimpira Yanga hawezi kuwa bingwa.
Sawa, kimpira Yanga hawezi kuwa bingwa, ila Yanga atakuwa bingwa kwa siasa za mpira. Kwa siasa za mpira Yanga anaweza kuwa bingwa. Sawa, katika msimu huu tunaona msimu unakaribia kukamilika, lakini tukija kuangalia katika tathmini ya washindaji au wafungaji katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu this season ni vilabu 16. Lakini hadi sasa hivi hakuna mshambuliaji ambaye ameshinda hat-trick. Hii unalizungumziaje vilabu vyetu kwamba maforward au washambuliaji wake ni butu au ligi imekuwa ngumu zaidi?
Kwa mpira wa sasa hivi, unajua mpira wa zamani na mpira wa sasa mpira tofauti.
Sasa nikija kwenye hoja yako, kwa nini washambuliaji sasa hivi
Hatuna hat-trick, hatuna mshambuliaji alipiga hat-trick hadi sasa hivi.
Sasa sawa, ndio ndugu mwandishi, basi sasa unisikilize.
Sawa.
Kwanza mpira umebadilika sana.
Yeah.
Sawa eh? Na sasa hivi nchi nyingi sana hazizalishi mastreka. Hata ukifanya research bara la Afrika hata pia Ulaya, mastreka ni wachache. Sawa eh? Ni wachache kwa sababu nchi nyingi sana hazizalishi nini? Mastreka. Sababu nyingine ya pili, pia timu nyingi sana zimesajili vizuri. Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi timu nyingi sana kadri maisha yanavyokwenda, uchumi unakuwa na timu pia zinakuwa na wachezaji wazuri. Sio, umeelewa vizuri eh?
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo unakuta timu ina mabeki wazuri, ina viungo wazuri. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana ukiangalia sana mechi karibia nyingi sana wanaofunga ni viungo. Kwa sababu mshambuliaji yeye ni anatakiwa kutengenezewa. Anatakiwa kutengenezewa yeye afunge. Lakini kiungo ana uwezo wa kujitengenezea nafasi na akafunga.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokutana na timu pinzani ambayo ina mabeki wazuri, kwa mshambuliaji ambaye ameamua kukaa pale golini asubiri atengenezewe, hawezi kufunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu zimesajili mabeki wazuri, ndio maana washambuliaji hawezi kufunga zaidi ya magoli matatu. Ndio maana hata ukiangalia kwenye mechi nyingi sana magoli yanagawanyika kwa viungo, aidha kiungo mkabaji ama kiungo mshambuliaji au vipi. Lakini washambuliaji kiukweli sasa hivi wamekuwa wachache kwa sababu nchi nyingi hazizalishi washambuliaji wale halisia.
Na mtazamaji wa FGA TV, hayo ndio yalikuwa mitazamo na maoni ya mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wadau mbalimbali wa soka. Wamezungumza mambo mengi sana, lakini kuna kitu kimoja kizuri sana nimekipenda kutoka kwa mshabiki wa mwisho wa klabu ya Simba. Ameelezea kiundani zaidi. Nilimuuliza swali moja la utata, lakini amelichambua kiundani na kwa kina zaidi. Nikamuuliza, msimu unaenda tamati, unaenda mwishoni. Hili swali niwauliza mashabiki wengi sana wa Yanga pamoja na Simba, ila walishindwa kulijibu vile ninavyotaka na kulijibu vile ambapo mpira unahitaji, lakini mshabiki huyu bwana ameweza kulichambua na kulijibu kwa kina zaidi. Ni swali gani nilimuuliza? Ni kwa sababu gani msimu unaenda tamati mwishoni hadi sasa hivi hatuna mshambuliaji ambaye ameshinda hat-trick magoli matatu katika one match, katika mechi moja aweze kushinda hat-trick. Allan Okello alifikisha magoli mawili na baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa wanajitahidi kushinda, lakini wote walishia mawili na wengine goli moja. Amejibu kwa sababu gani? Ni kutokana na mpira wa sasa hivi, mpira umebadilika, mifumo inabadilika ya uendeshaji na michezo pamoja na kulingana na ugumu wa mechi pia wa NBC, kwa sababu timu nyingi zimefanya sajili na sajili nyingi zinaonekana katika vilabu vya NBC ambavyo vimefanya sajili bora, hususan katika eneo la backline. Timu nyingi zimefanya usajili bora sana katika eneo la nyuma, kwa sababu watu wanasemaje, ukiwa na backline iliyo bora una asilimia kubwa sana kuchukua ubingwa, na ukiwa na washambuliaji waliokuwepo bora una asilimia kubwa ya kushinda mchezo. Kwa hiyo kuna tofauti wa kushinda mchezo na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo timu yenye backline bora inachukua asilimia kubwa kuchukua ubingwa na timu yenye washambuliaji ina asilimia kubwa ya kushinda mchezo. Ulikuwa nami Ahmad Ali na hii ni Sports Recap. Hadi wakati mwingine, bye bye.